Na ulike Kiswahili Rahisi. Karibuni sana kwa video yetu ya leo. Leo tutazungumzia kuhusu kirai. Kirai kwa wingi ni virai, na kirai ni fungu la maneno linalofanya kazi kama neno moja. Kwa Kiingereza, kirai is a group of words working as one word. Kuna aina tano za virai. Kuna kirai nomino, kirai kivumishi, kirai kitenzi, kirai kielezi na kirai kihusishi. Katika kirai nomino, neno linalotawala ni nomino au kiwakilishi. Kwa mfano, Musa na Alid wanaelekea sokoni. Musa na Alid ndicho kirai nomino. Katika sentensi mipapai mirefu itakatwa kesho. Mipapai mirefu itakatwa ndicho kirai nomino because the governing word there is mipapai and mipapai is nomino, therefore that is kirai nomino. Na katika kirai kivumishi neno kuu pale vile vile ni kivumishi. Kwa mfano katika sentensi ya pili pale, mzee yule ndiye mwenye duka kubwa. Mwenye duka kubwa ndicho kirai kivumishi. Na katika kitenzi, mfano wa virai vitenzi ni amesema watakutana kesho, anapika sasa. Katika kirai kielezi ni kesho asubuhi, mara mbili. Kwa hivyo katika kirai kihusishi vile vile unaangalia neno linalotawala. Which word is governing? Tumemwona nje ya lango, kwa hivyo unaangalia nje ya, ndio kwa sababu neno kuu pale ni nje ya, ndicho kirai kihusishi. Maji ya mfereji huu ni safi. In this sentence, what is the word that is leading? Ya mfereji. So ya mfereji is kirai kihusishi, kwa sababu nakukumbusha kihusishi huonyesha uhusiano. Na katika mtihani unapata kuwa wanakupa sentensi. Kwa hivyo ndio maana nikakupa mifano ya sentensi. Wanakupa sentensi, wanakuambia onyesha aina ya virai. Kwa hivyo angalia sentensi yetu ya nne pale. Adi na Lau wanaelekea uwanjani Kasarani. Kwa hivyo Adi na Lau ni kirai nomino. Uongozi wa nchi hii umeimarika sana. Kirai kihusishi pale ni wa nchi hii. Subscribe Kiswahili Rahisi. Shukran sana kwa kunisikiliza.